Pesa ya serikali inaliwa na wananchi, pesa ya serikali hailiwi na wanyama. Hii ndio maana halisi ya wananchi. Kwa hiyo tumeweza kuchukua hela nyingi kutoka kwa mama, lakini tunasema bado, kwa sababu tuna michezo mingine ambayo inafuata. Tuna mchezo wa away na Mazembe, lakini tuna mchezo wa home na Monastir. Pesa itazidi kuwa nyingi upande wa tutachukua pesa nyingi kutoka kwa mama, kwa sababu uwezo tunao, timu yetu iko vizuri, inacheza, inashambulia na tunakaba, yaani timu iko vizuri, ndio maana sisi tumeshinda leo na kuweza kuchukua hela nyingi na pointi 3.
Umezungumza kwamba nyinyi mnakula pesa kihalali, kwani wenzenu milioni 10 sio halali?
Ni pesa chache sana ukiangalia hata aina ya magoli wanaofunga ni magoli ya papatu papatu. Kwa mfano unaweza ukaona mechi ya dhidi ya Vipers na mechi dhidi ya Vipers tena. Ni wazi kwamba lile kundi nimegundua kila mtu ana kibonde wake. Raja Casablanca amepiga wote kwenye lile kundi. Ni wazi wote vibonde wa Raja. Lakini Simba kibonde wake ni Vipers. Ameshamalizana naye, amevuna alama 6 kutoka kwa kibonde wake. Amefunga magoli mawili na pointi 6 kwa kibonde wake. Lakini Horoya naye ana kibonde wake. Kibonde wa Horoya ni Simba. Amevuna alama 3 na ushindi wa goli 1. Nina uhakika mechi ya marejeano atakuja kushinda Horoya dhidi ya Simba, kwa sababu yeye anakuja double chance, ashinde au asuluhu. Lakini Simba atahitaji kushinda. Shida kitakachosumbua Simba, wanakutana na timu ambayo inaweza kufunga. Horoya ndio timu pekee kwenye lile kundi imeweza kumfunga goli Raja Casablanca. Hakuna timu yoyote iliyofunga Raja goli zaidi ya Horoya. Kwa hiyo Horoya.